Karibu Tuzo Online.
Yanga iko kambini wakipiga tizi la asubuhi na jioni wakijiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC, lakini kocha wao Nasreddine Nabi ameshtukia jambo na anachotaka ni kila mchezaji awe na kitu cha kuinufaisha timu yake, na haraka akafanya vikao viwili na wachezaji wake wawili mastaa. Kocha Nabi anasema kwamba hataki kuona ubora wa wachezaji wake unapishana na kwamba anataka kumpa kila mchezaji nafasi ya kucheza na kufanya kitu katika timu hiyo afikie malengo ya kuchukua mataji. Nabi anasema katika akili yake hiyo anajua kwamba mshambuliaji wake Heritier Makambo anataka kucheza sana, lakini kitu kimoja ambacho amemwambia alivyofanya naye kikaoni kwamba katika muda anaocheza basi afunge tu. Nimnukuu kile ambacho amekisema Nabi: huwezi kuwa na mafanikio kwa kikosi cha wachezaji 11 pekee. Kila mchezaji kwangu ana umuhimu wake. Nimewaambia hata kama hautacheza mechi, nitatafuta mechi ya kirafiki ili kila mtu awe sawa. Tunahitaji kuwa na watu wanaoshindana kwa usawa katika ubora na sio kupishana. Nitampa kila mchezaji nafasi kama nitaona anaonyesha kitu cha kusaidia timu. Nimefanya kikao na Makambo, nimemwambia nitampa muda wa kucheza, lakini nataka afunge tu, apambane katika muda ambao anacheza, afunge. Hicho ndio kitu mimi nataka na timu inataka, hata mashabiki wakiona anafunga watafurahia. Lakini Nabi ameongeza kuwa mbali na Makambo pia amemweka pia chini katika kikao tofauti kiungo wake na nahodha msaidizi Mukoko Tonombe kwamba apambane kushindana na viungo wenzake Khalid Aucho na Yannick Bangala, na kama akifanya hivyo atapata muda wa kucheza. Nabi anasema Mukoko ni mchezaji wangu bora, naye nimekaa naye katika kikao cha mimi na yeye, nimemwambia anatakiwa kupandisha ubora wake kushindana na wenzake. Namwamini Mukoko anaweza kupambana, timu inamhitaji, hata mimi namuhitaji hapa na anaweza. Akiendelea kupanda, kuna wakati nitampa nafasi. Zipo njia nyingi hapa za kutoa nafasi. Jambo zuri, tuna wachezaji ambao wanaweza hata kucheza kama mabeki ambao sasa tunawatumia katika kiungo. Tunaweza kubadilisha kitu kama tunaona kuna ulazima wa kufanya hivyo. Katika taarifa nyingine ni kwamba kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi na kiungo wake mkongwe Mrundi Saido Ntibazonkiza tofauti zao zimekwisha, na ndio maana juzi alikuwepo kwenye kikosi ambacho kilicheza dhidi ya JKT Tanzania mchezo wa mechi ya kirafiki uliomalizika kwa Yanga kushinda bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Yusuf Athmani. Kocha Nabi amefikia makubaliano mazuri baada ya hivi karibuni kutofautiana na Saido, na ameongeza kuwa upo uwezekano mkubwa wa kuwepo sehemu ya kikosi cha kwanza katika michezo ijayo ya ligi kuu bara baada ya kumshawishi mazoezini, lakini pia katika mchezo huo wa kirafiki ambao Saido aliweza kutengeneza bao. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kuna pengo lolote la Saido linaonekana pale Yanga, lakini pia kama anarudi acheze mechi gani na kwa nini? Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.